Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu yako hivi leo ni mara baada ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kuweza kumalizika, mchezo wa kundi A, mchezo ambao ulikuwa ukikutanisha klabu ya Bravos do Maquis dhidi ya Simba Sports Club kutokea nchi ya Tanzania, na mchezo kuweza kutamatika ama kumalizika kwa sare ya 1-1, huku bao la Bravos do Maquis likifungwa kunako dakika ya 13 ya mchezo. Hii ni mara baada ya mlinzi wakati wa Simba kutoa pasi fyongo kuelekea kwa golikipa na winga machachari wa Bravos do Maquis anayefahamika kwa jina la Abednego kuweza kukwamisha mpira katika nyavu za Simba Sports Club. Na kipindi cha kwanza kilimalizika hivyo hivyo, lakini kipindi cha pili Simba walikuja na spidi ya hali ya juu na kunako dakika ya 69 ya mchezo waliweza kusawazisha bao hilo. Hiyo ni mara baada ya mchezaji Shomari Kapombe kupiga krosi safi ambayo ilimkuta Christian Lionel Ateba na kuweza kufungia Simba bao la kusawazisha na bao pekee lililofanya mchezo huo kuweza kumalizika kwa sare. Sasa mara baada ya mchezo huo kumalizika, afisa habari wa klabu ya Simba Sports Club aliweza kufunguka katika mitandao yake mbalimbali ya kijamii kuhusiana na wao moja kwa moja kufuzu hatua ya robo fainali. Hii ni mara baada ya kutoa sare hiyo Simba kuweza kufikisha pointi 10 ambazo haziwezi kufikiwa na timu nyingine yoyote ambayo zinaweza kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho 2024/25. Ndugu AHMED ALLY amefunguka katika mitandao yake ya kijamii kuhusiana na ushindi huo wa kuifikisha Simba robo fainali, akiandika hivi: robo fainali, lakini akiongeza kwa kusema mapema tu, hatuna cha kusubiri, kwa maana tayari Simba imeshafuzu hatua ya robo fainali. Lakini akiongeza kwa kusema kazi ya kwanza kutinga robo fainali imefanikiwa, bado kazi ya pili ya kuongoza kundi letu. Hii kazi ya pili ni Januari 19 katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo watakutana na CS Constantine, timu ambayo mpaka sasa hivi inaongoza kundi kwa pointi 12. Lakini akiongeza kwa kusema ya kwamba sisi hatujafufua matumaini, sisi tumefuzu robo fainali tayari. Hii kwa maana ya kwamba akitupa dongo kali kwa watani wao wa jadi kwamba wao licha ya kupata pointi 3 muhimu katika kule Mauritania dhidi ya Al Hilal, lakini na kufikisha pointi 7, wao bado wana mechi ngumu, mechi ya mwisho katika dimba la Benjamin William Mkapa, akimaanisha kwamba Simba haijafufua matumaini, wao tayari wameshakwisha kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nini mtazamo wako, nini maoni yako kwa kauli hizi za ndugu AHMED ALLY kuhusiana na ushindi walioupata na kufuzu hatua ya robo fainali moja kwa moja katika kombe la shirikisho, lakini pia kuhusiana na kauli au kijembe ambacho amekitupa kwa watani wao wa jadi Yanga kwamba wao wamefufua matumaini lakini bado hawajafuzu hatua ya robo fainali, lakini Simba wao wamefuzu hatua ya robo fainali tayari moja kwa moja. Shuka hapo na kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.